From the streets of Nairobi. Ladies and gentlemen, show your love for one and only Tricky.
DJ, kata hiyo goma, kuna mtu natafuta. Ako wapi huyo mzungu? Habari yanko? Usiogope, sikuobi. Angalia mtu ako kando yako, mwambie Tricky sana. Kuna kitu nimegundua inanifurahisha sana. Masomo mingi inaweza kukuumiza. Mliona juzi venye watu wamesoma sana venye walikuwa wanapigwa na mapolisi. Mliwaona? Ni wa university gani? Mimi nilikuwa hapo, lakini makarao hawakuwa na shughuli na mimi. Alafu mimi hao makarao nataka kuambia kitu moja. Before wainue hiyo fimbo wachape mtu, wamuulizage yeye ni nani na anasomea nini. Kwa sababu anaweza kuwa anapiga mwanafunzi mwenye anasomea kuwa president. Alafu unapiga president wa Kenya wa 2027. Sio ni the same na kupiga Kenya yote? Mimi nikasema kama nyi watu mmesoma ndio mnapigwa hivyo, afadhali nikae nikiwa foolish. Ndio maana hata wakakutengenezea hiyo sikukuu yetu ilikuwa inaitwa Fool's Day. Mlisikia? Fools, nani alifuliwa hiyo siku? Anko, hukufuliwa nguo? Ole anko. Mimi nilifuliwa. Mtu alikuja akanidanganya ati machokoshi wote tunaitwa State House. Mimi nikakimbia acheni kielele, nikakimbia bila kuulizia. Kufika huko nikapata makarao wengi kwa gate, wameshika mabuduki, wananiambia ati kijana iko wapi kitambulisho? Wakaanza kunifukuza. Sasa wakinifukuza ndio nika notice pipa hapo State House, dustbin kubwa. Washeni waambie dustbin ya State House ni kama supermarket ya Dandora. Takataka imepangwa vizuri vizuri. Nikaanza hapo kujiokotea mamali nani ana notice kitu new kwangu leo? Nini? Koti, jipigie makofi. Hii koti niliokota huko, nikaanza kujiuliza hii inaweza kuwa ilikuwa ya nani? Hii haiwezi kuwa ilikuwa ya Uhuru. Nikaona hii labda iliachwa huko mwaka ingine na Obako. Mimi nikachomokaga nayo. Kulikuwa na mali nyingi hadi nikaanza kutafuta Eurobond huko ndani. Maybe ningeipata. Nikatoka huko na mali na gunia yangu nikaenda. Nikaenda nikaamua nipitie pipa ya parliament. Kuingia huko pipa ya parliament haina kitu, ni mafilimbi tu.
My friend, hebu joho kidogo. Kidogo tu tafadhali. Unajua lazima tumpigie makongole na mazingaombe kwa sababu ya kazi nzuri amefanya. Ama namna gani, si ndio? Kabisa, uko fiti? Usiniogope, mimi niko rada. Uko fiti. Ampigeni makofi. Jamani, unaona venye nimevaa? Kuna joto kidogo. Ibidi tu nikuje na koti hata kama wengine wenu hawaziheshimu siku hizi. Nishikie hii koti. Siogope, kwani inanuka? Hata kama inanuka, respect the court's order. Basi sawa. Mimi niko sawa sasa hivi. Enda ushikilia hapo. Kaa na koti. Unashindanga huko, enda ukae naye huko.